Ni furaha kwa baadhi ya vikundi katika kaunti ya Vihiga baada ya kupokea jumla ya shilingi milioni 2.7 za hazina ya Uwezo Fund. Akizungumza katika hafla ya kutoa hundi ya shilingi milioni 2 za hazina hiyo kwa vijana, kina mama na watu walemavu, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala alisema wamewaelimisha wananchi jinsi ya kujinufaisha na hazina hiyo.
This is the first time wamefanya kazi. Kuna wamama wametrain hapa na wazee na vijana na people living with disability for a whole week. Wametrainiwa on how to use this money, na hii pesa ni towards 2030 vision and maybe the government may extend it to 2060 vision. Hii ni pesa ambayo inafukuza njaa, poverty kutoka kwa villages.
Naye mbunge wa Vihiga Ernest Kagesi akiwahimiza wananchi kuwekeza kwenye miradi itakayowanufaisha na kuinua hali ya maisha, huku akivitaka vikundi hivyo kulipa mikopo hiyo kwa wakati ufaao.
Pewa pesa ya serikali, cheap money, mtumie, mchukue, mtumie na mrudishe because it's a revolving fund. So ndio mradi tumekuwa tukifanya as part of empowerment ya watu wetu wa Vihiga Sub County. Tunashukuru na tunawahimiza wengine wachukue mfano huu ndio wapate hii pesa.
Nayo kamati ya usimamizi ya hazina hiyo katika eneo hilo ikisema imetoa pesa hizo ili kunufaisha vikundi mbalimbali.
The amount you have disbursed out today is 27 2.74 million. Out of 17 million 890, if you add it up, it will be around 20 million. And we have disbursed to 20 groups today. And so far, the groups that have received before today's disbursement is 264 groups in the whole of Vihiga sub-county. I want to encourage especially the youth groups. Youth groups is where we have a problem with repayment. I encourage the youth groups within the sub-county to please comply and repay this money. This money is revolving fund. The more we revolve, the more you pay, the more we give out. The more we give out, the more people are benefiting from the fund.
Isaac Musyoka, Undugu TV.